Dereva muwe na siri. Nyie mnabeba nyaraka za serikali. Nyie huwa mnasikia mjadala wa kiongozi na viongozi wengine. Nyie mstari wa mbele kutamka tamka yanayozungumzwa yale ya kiserikali. Leo bwana kuna mtu atapigwa barua hapa. Bosi nimemsikia alikuwa anazungumza na mtu. Huko utumishi huko. Wewe subiri tu, sio masaa sio mengi utaona barua inatoka. Huyo ni utoaji siri, haikubaliki. Wako wengine yani mioyo yao huwa haitulii mpaka aseme nje. Na wakuu wa taasisi popote walipo wanaponisikia, wako mundani, wako nje na kupitia vyombo vya habari, walipe madeni yao TEMESA, ili TEMESA yetu itekeleze wajibu wa kuhakikisha vyombo vya usafiri vinakuwa salama na vinatengenezwa kwa wakati. Ndugu washiriki wa kikao hiki, na nitoe wito kwa waajiri wote kufuata utaratibu wa mkuu wa mkoa wa Mwanza wa kufufua magari ndani ya sekta zao ili kila dereva apate chombo cha kufanyia kazi. Ni utaratibu mzuri. Niliona akiwa mkuu wa wilaya hapa Arusha, alikusanya magari yote ya jiji la Arusha na kuyafanyia tathmini na kuwaita wataalamu wa utengenezaji wa magari na kuishirikisha halmashauri kwa kibali maalum kutoka ujenzi. Kikatoa kibali, magari yakatengenezwa, yakawekwa barabarani, kila mmoja akapata gari, na magari yalibaki hapa. Dereva anakuwa na switch nne nne.
Upanuzi huu utafanya madereva kustaafu kazi wakiwa na cheo cha juu kabisa na hivyo kulipwa mafao makubwa ya mkupuo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala lingine la wizara lilikuwa ni kukishauri chama cha madereva wa serikali katika kuimarisha mahusiano na vyama vingine vya kitaaluma vya watumishi wa serikali, kwa mfano TAPSEA, TRAMPA na vingine, ili kutambua na kutekeleza nia na malengo ya serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuimarisha utoaji huduma bora kwa wananchi. Wizara haitofumbia macho vitendo vya kizembe vinavyofanywa na baadhi ya madereva wa serikali kukiuka sheria, kanuni na miongozo ya usalama barabarani.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.